Kwa majina ninaitwa Engineer Geofrey William Mwaselela, ni mkurugenzi wa makampuni ya Amotech Mining Services pamoja na 14S Geomine Services. Makampuni yetu yamejikita kutoa huduma za kitaalamu mgodini kama nilivyosema kwamba tuna makampuni matatu hapa, tuna Amotech, tuna 14S pamoja na Aflex. Amotech ni kampuni ambayo imejikita kutoa huduma za usambazaji wa baruti pamoja na kutoa huduma migodini. Lakini 14S tumejikita kutoa huduma za kitaalamu migodini. Tuko hapa kwenye maonyesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa ajili ya kuonyesha ni nini ambacho tunaweza tukasaidia sekta, ukuaji wa sekta hii hapa ya madini. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tunasambaza baruti na kufanya huduma za ulipuaji. Sasa ni nini ambacho sisi kina add value kwenye hiyo huduma ya kusambaza baruti pamoja na hiyo huduma walipuaji? Kama mnavyoona pale tuna drone. Kwa sisi tunavyoenda kwa mteja wetu kumsambazia baruti na kumprovidea hiyo huduma ya ulipuaji, tunamsaidia pia, kwa sababu kuna watu wengine atakuja tu atakusupplyia baruti atamaliza, lakini sisi tutakuja kabla hatujaanza kusupply hiyo baruti kwenye huduma yetu, tutakaa kwanza, tutaangalia ni nini ambacho tunaweza tukakiongeza katika kwenye hiyo huduma yetu ambayo tunaitoa. Kwa kwanza tutastudy tabia ya miamba ya mahali hapo. Tutaangalia ni namna gani ambayo tunaweza tukafanya tukapunguza gharama za hawa wachimbaji, especially wachimbaji wadogo ambao wanakuwa wamekosa wataalamu. Kwa tutafika, tutastudy hiyo miamba ya hapo, tutajaribu kubadilisha hizi parameters za ulipuaji na uchorongaji, tutaangalia ni namna gani ambayo tunaweza tukapunguza gharama. Kwa sasa tuna vifaa vya kisasa, sisi tukija tukikufanyia ulipuaji, tutakuja tutarekodi hiyo blasting kwa kutumia drone, tutakuja tutapima mitetemo, kwa sababu mara nyingi sana sheria ya mazingira inatutaka kwamba unavyofanya ulipuaji kuwe kuna limit ya mitetemo pamoja na sauti. Kwa sisi tuna vifaa vya kisasa kabisa vya kupima sauti na vya kupima hiyo mitetemo ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ama wachimbaji wanafanya hizi shughuli zao za uchimbaji, lakini pia wana comply na sheria. Kwa hiyo mbali na hiyo tumesema pia tunaofa hizo huduma za kitaalamu kwenye hii kampuni yetu ya 14S. Kwa sasa hizi kampuni zinafanya kazi pia kwa kushirikiana. Wakati mwingine unaenda kwa mchimbaji mdogo, mchimbaji mdogo hana wataalamu. Kwa sisi mbali tu ya kukusupplyia wewe baruti, tutakuprovidea pia wataalamu. Tuna wataalamu wa kutosha, tuna mining engineers, tuna geologists, tuna masurveyors, tuna mageophysicists. Tumejaza, tumesheheni wataalamu waliobobea kwenye kampuni yetu. Lakini pia nitumie fursa hii hapa kuishukuru serikali. Serikali kupitia Tume ya Madini na ni yao ya local content, uhusishwaji wa nini wa ndani, kampuni za kizawa za ndani. Tumekuwa kupitia hiyo hapo imesaidia sana sisi kampuni zetu tuweze kuingia hata kwenye migodi mikubwa, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kwa kampuni za kizawa kuweza kufanya kazi kwenye migodi mikubwa, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mavunde pamoja na Katibu Mkuu Injinia Yahaya Samamba wameisimamia hii sheria ya local content, inafanya sasa sisi tuweze kuingia, tumepenetrate, tunafanya kazi kwenye migodi mikubwa yote, na hiyo hapo sasa inasaidia sasa kukuza hawa wazawa.
Okay. Kwa majina naitwa Christina Dama Shirima, ni mining engineer na pia ni sales na marketing officer katika kampuni ya Amotech Mine Services. Tuko hapa kwenye maonyesho ya madini ya teknolojia Geita, maonyesho ya 8, na tumekuja kuonyesha huduma zetu tunazotoa kwa wachimbaji wadogo na wakubwa. Huduma zetu tunazozitoa, tunauza baruti, tumespecialize kwenye baruti, tuna supply baruti kwa wachimbaji wadogo na wakubwa, na pia tunachoronga na kulipua migodini, na pia tuna mashine za kufanya material handling, na pia tuna monitor blast, na pia tunafanya blast auditing,